Mhubiri tata Paul Mackenzie anayehusishwa na mauaji ya watu zaidi ya 400 katika imani na mahubiri potovu yanaendelea kuongezeka. Serikali kupitia kwa Wizara ya Usalama sasa imelitaja dhehebu la Good News International la mhubiri huyo kama kundi haramu na la kigaidi. Aidha, Mackenzie na washukiwa wenza tayari wameshafunguliwa mashtaka kadhaa ya mauaji na ukiukaji wa haki za watoto. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kupitia kwa chapisho katika gazeti rasmi la serikali, waziri wa usalama Kithure Kindiki amelitaja dhehebu la Good News International la mhubiri tata Paul Mackenzie kama kundi la uhalifu na haramu na kuzika kabisa matumaini ya mhubiri huyo kuepuka mjeledi wa haki nchini. Hatua ya hivi punde ya Waziri Kindiki ikiongeza masaibu ya mhubiri huyo ambaye tayari amefunguliwa mashtaka ya mauaji yakiwemo 11 ya ukiukaji wa haki za watoto.
Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena. Ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. Sijui kama tunaelewana. Lakini jela hatoki. Hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale jela mpaka azekee hapo, alafu apotee aende kwa shetani yake. Kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu.
Huku Wakenya wakiingiwa na wasiwasi wa kuachiliwa kwa Paul Mackenzie baada ya mahakama kutishia kufanya hivyo, Waziri Kindiki ameweka bayana serikali haitalegeza kamba katika ukusanyaji ushahidi wa kuwahukumu Mackenzie na wenzake.
Hata mahakama ikimwachilia, tutamrudisha pale. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Kindiki akitoa onyo kwa viongozi wanaojificha katika mihimili ya dini kuendeleza uhalifu na dhulma dhidi ya wafuasi wao kuwa watakabiliwa bila huruma yoyote.
Every leader of any religious organization, every kadhi, every imam, every priest in any church, temple, synagogue, or whatever house of worship, those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property, your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people.
Paul Mackenzie aligonga vichwa vya habari baada ya miili ya watu zaidi ya 400 kufukuliwa kutoka makaburi ya halaiki katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Mackenzie na wandani wake wakituhumiwa kuhusika na vifo hivyo baada ya kuendeleza mafunzo yenye itikadi kali na potovu yaliyowachochea wafuasi kufunga kula hadi kufa, akiwahadaa wangemwona Mungu.
Even though Mr. Mackenzie and the other criminals succeeded in hurting this country so badly, I stand before you and before God to promise you that this government will do whatever it takes, will do whatever it needs to be done to make sure that never again do we have the kind of damage that we got at Shakahola Forest.
Henry Tenda Nyula, Look Up TV.